Karibuni tena Ganaz Media katika toleo la leo ambapo tunazungumzia usajili na uhamisho. Ni toleo la 23. Tunaweza tukaliita toleo hitimisho kwa Arsenal, kwani baada ya toleo hili, kabla ya kufunguliwa tena kwa dirisha jingine la usajili, hatutazungumza masuala ya usajili na uhamisho kwa klabu ya Arsenal. Iwapo tutafanya hivyo, basi huenda tutazungumzia klabu nyingine ambazo ni wapinzani wa Gunners. Lengo la toleo hili ni kuangalia wachezaji waliosajiliwa na wachezaji walioondoka, athari yake. Je, kikosi kimeimarika? Kikosi kimetimia? Kikosi kimeboreka au kimedhoofika? Mambo hayo ndiyo yatakuwa kiini cha mjadala wetu katika gumzo hili. Kwa hiyo kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho. Jina langu ni Mani Mohammed. Vile vile tufuatilie kwenye socials, yani Insta, Twitter na TikTok, kwani huko tunaweka vionjo mbalimbali vinavyohusiana na channel yetu, na usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Vile vile kama utakuwa umeipenda video hii, bonyeza like na share ili watu wengine waweze kuiona. Moja kwa moja tutaanza kipindi chetu kwa kuangalia wachezaji waliosajiliwa kuja Arsenal. Tumemsajili goalkeeper David Raya kwa paundi milioni 27. David Raya alichezea Arsenal msimu uliopita lakini kwa mkopo. Kwa hiyo safari hii amekuwa ni mchezaji wa kudumu wa Arsenal. Vile vile tumemsajili defender Riccardo Calafiori mwenye umri wa miaka 22 kutoka klabu ya Bologna kwa ada ya paundi milioni 42. Riccardo Calafiori anacheza center back au left back. Mpaka sasa hivi hamna mechi ambayo ameanza, amecheza mechi mbili kama substitute wa kushoto, mbili au zote tatu, sikumbuki sawa sawa, lakini ameshiriki kama substitute tu. Mikel Merino kutoka Real Sociedad, huyu alikuwa ni nahodha wa klabu hiyo, anacheza nafasi ya kiungo upande wa kushoto au kiungo mlinzi. Ada yake ilikuwa ni milioni 31.6, ana umri wa miaka 24. Norberto Neto kutoka Bournemouth amejiunga na Arsenal kwa mkopo wa muda wa mwaka mmoja. Ni goalkeeper huyu mwenye umri mkubwa sana, miaka 35. Kama tunavyojua kwamba magolkipa huwa wanachelewa kustaafu wengi wao, kwa hiyo ni umri mkubwa kwa mchezaji wa ndani, lakini si mkubwa sana kwa goalkeeper. Neto alikuwa ni goalkeeper namba 1 wa Bournemouth msimu uliopita. Safari hii angelikuwa goalkeeper namba 2 kutokana na kwamba Bournemouth imemsajili kwa mkopo Kepa Arrizabalaga kutoka Chelsea. Na mchezaji wa mwisho ambaye alisajiliwa siku ya mwisho ya usajili ni Raheem Sterling, umri wake ni miaka 29, ametokea klabu ya Chelsea kwa mkopo. Kwa hiyo na yeye anacheza nafasi za ushambuliaji, anacheza wingi zote mbili, yani nafasi zote tatu za mbele, akicheza kama false nine, right wing au left mid. Kwa hiyo hao ndo watano. Wa sita aliyosajiliwa hahesabiwi kwamba ni mchezaji wa kikosi cha kwanza, naye ni goalkeeper Tommy Setford kutoka Ajax Amsterdam. Umri wake ni miaka 18 na ni goalkeeper namba 3. Kwa hiyo zaidi atakuwa anacheza mechi za reserve team au under 23 ukipenda, pengine hata under 21. Kwa hiyo hao ndio wachezaji watano au sita. Jumla yake ni kama thamani ya milioni 100 hivi. Lakini vile vile Arsenal imeuza wachezaji na kuwatoa wachezaji wanane jumla kwa mkopo. Tumeingiza watano na tumetoa wanane, watano au sita na tumetoa wanane. Waliouzwa ni Emile Smith Rowe ambaye amejiunga na klabu ya Fulham kwa ada ya milioni 34. Huyu ni pure profit kwa sababu ni mchezaji ambaye ametokea Hale End Academy, Academy ya Arsenal. Mchezaji mwingine aliyotokea Hale End Academy naye pia ni pure profit ni Eddie Nketiah aliyeuzwa kwa milioni 25 kumradhi. Ameuzwa paundi milioni 25 kuelekea klabu ya Crystal Palace. Mchezaji wa tatu ambaye pia ameuzwa ni Aaron Ramsdale ambapo ameuzwa kwa paundi milioni 25. Kwa hiyo hao ndio watatu waliouzwa. Waliosalia watano ni wachezaji ambao wametoka kwa mkopo. Reiss Nelson anaungana na Emile Smith Rowe kwenye klabu ya Fulham. Fabio Vieira amerudi klabu yake ya zamani ya Porto iliyoko Portugal. Albert Sambi Lokonga amekwenda Uhispania na kujiunga na klabu ya Sevilla kwa mkopo. Naye mlinzi Nuno Tavares anajiunga na Lazio ya Italia kwa mkopo, na goalkeeper Karl Hein amekwenda Real Valladolid kwa mkopo, timu ya Hispania daraja la pili. Kwa hiyo hao ndio wachezaji watano waliopelekwa kwa mkopo. Kwa hiyo 6 au watano kuja Arsenal na wanane kuondoka Arsenal. Thamani ya wachezaji hao tuliouza ni kama milioni 90 hivi, lakini Arsenal pia imepata fidia mbalimbali kutokana na mauzo ya zamani ambayo yataipeleka kufikia kwenye milioni 100. Kwa hiyo kwa kifupi, Arsenal haikutumia fedha zake kwenye usajili wa msimu huu. Milioni 100 tumeuza, milioni 100 tumenunua. Kwa nini Arsenal haikutumia fedha? Kwa sababu miaka miwili iliyopita Arsenal ilipata, yani msimu wa 22-23, Arsenal imepata hasara ya paundi milioni 45. Mwaka uliofuata, yani msimu wa 23-24, Arsenal ilipata hasara kati ya milioni 28 mpaka 34. Kwa hiyo jumla ya hasara ya Arsenal inakaribia milioni 90. Arsenal imebakiwa na window ndogo sana, na dirisha dogo sana la kupata hasara, kwa sababu huu ukiwa ni msimu wa tatu. Iwapo Arsenal jumla ya hasara yake itavuka milioni 105, Arsenal itabidi ikatwe point. Tukumbuke kwamba Arsenal haina hoteli mbili za kujiuzia kama ilivyofanya klabu ya Chelsea. Arsenal wamejaribu kuwa very sustainable kwenye dirisha la usajili. Kwa upande wa fedha imefanya vizuri sana, kwani hasara ni milioni 73. Kwa hiyo jumla tukichukulia kwamba hasara ya mwaka wa msimu uliopita ni milioni 28, jumla yake ni milioni 73. Kwa hiyo tulikuwa katika hatari iwapo tungefanya manunuzi. Mathalan, Arsenal ingemnunua Gyökeres kwa milioni 60, msimu ujao ungelikatwa point kwa sababu ya kuvuka ile milioni 105 inayoruhusiwa. Kwa hiyo wengi walikuwa wanapiga kelele kwamba Arsenal haisajili, Arsenal haisajili. Tunadhani kwa upande wa management ya kifedha, hii ndiyo sababu ya msingi Arsenal haikutumia fedha nyingi katika usajili. Kwa hiyo hilo tulitaka tuliweke sawa ili Gunners na Gooners wote waelewe uhalisia. Sasa tuangalie kikosi kimchezo, sio kifedha. Je, Arsenal imeimarika? Magolkipa waliobaki sasa hivi ni watatu. Tommy Setford ni golkipa nambari 3, Neto ni golkipa nambari 2, na golkipa wa kwanza ni yule yule aliyocheza msimu uliopita, David Raya. Sasa je, imeimarika nafasi hiyo? Aaron Ramsdale naweza kusema alikuwa ni golkipa mzuri sana, lakini kwa bahati mbaya hakuwa tayari kuendelea kukaa benchi kutokana na uwezo wake mkubwa, na ni jambo la kueleweka, hakuna mchezaji ambaye anapenda kukaa kwenye benchi. Kwa hiyo Aaron Ramsdale mwenyewe ame hand in transfer request, ameomba kutoka, na Arsenal ni timu ambayo inaheshimu wachezaji wake, imekubali ombi lake na kumuuza. Kwa hiyo hatudhani kwamba hapa kuna badiliko kubwa sana, labda David Raya akiumia au akilazimika kutokuwepo, lakini bado tunadhani kwamba Roberto Neto ni goalkeeper ambaye anao uwezo wa kudeputize vizuri. Hatuwezi tukamlinganisha na Ramsdale moja kwa moja, lakini ana uzoefu wa Premier League wa kutosha kabisa. Labda Tommy Setford hayuko tayari, lakini Neto tunaamini yuko tayari. Kwa hiyo hakuna mabadiliko makubwa kwa nafasi ya goalkeeper. Sasa tuingie kwenye defense, kwenye ulinzi kiujumla. Mchezaji mpya aliyesajiliwa kwenye nafasi ya ulinzi ni Riccardo Calafiori peke yake, lakini msimu huu itakuwa ni kama kwamba tumesajili walinzi wapya wawili. Kwa nini? Kwa sababu Jurrien Timber amepona yale maumivu aliyopata ambayo yalimweka nje msimu mzima katika mechi 38 za Premier League msimu uliopita. Timber amecheza mechi ya kwanza na ya mwisho tu, 36 zote alikuwa akiuguza maumivu ya goti. Kwa hiyo ni kama kwamba tumesajili madefender wawili. Kwa hiyo upande wa kulia, mabeki wa kulia ni Benny Blanco, Ben White, Super Tom, Takehiro Tomiyasu na Jurrien Timber. Wote wana uwezo wa kucheza beki wa kulia. Beki wa kushoto ni Zinchenko, Kieran Tierney au Kieran Tierney. Kieran Tierney hakutakiwa kuwepo Arsenal. Arsenal ilikuwa ina mpango ama ya kumuondoa kwa mkopo au kumuuza, lakini bahati mbaya sana katika kipindi chote cha dirisha la usajili Tierney amekuwa anauguza maumivu, anauguza jeraha. Kwa hiyo hakuwa mchezaji ambaye anaweza kuuzika, kwa hiyo tumelazimika kubaki naye. Kwa hiyo lakini ni defender ambaye ana uwezo wa kucheza Premier League na wengi wetu tutamkumbuka Amecheza mechi kadhaa kwenye klabu ya Arsenal. Wachezaji wengine ambao bado pia wana uwezo wa kucheza beki wa kushoto ukiondoa Zinchenko na Tierney ni Riccardo Calafiori pamoja na Jurrien Timber. Kwa hiyo hiyo ndio nafasi ya beki wa kushoto. Wako wachezaji wanne. Arsenal ilikusudia kubakisha watatu, lakini imelazimika kumbakisha Timber. Samahani, imelazimika kumbakisha Tierney. Center back wako watatu au wanne. Wa kwanza ni William Saliba, wa pili ni Gabriel Magalhaes, wa tatu ni Jakub Kiwior na wanne ni Riccardo Calafiori ambaye ametokea Bologna msimu huu. Kwa hiyo kiujumla Arsenal ina madefender 9. Tunadhani kwamba defense imeimarika zaidi kwa maongezeko ya wachezaji hao wawili, yani Riccardo Calafiori pamoja na Jurrien Timber. Mwaka jana tulistruggle kidogo kwa upande wa kushoto. Safari hii sioni kama Arsenal ita struggle kwa sababu labda tupate majeruhi wengi mno. Taarifa zinazotoka Italy ni kwamba Riccardo Calafiori ameumia. Hatujui ameumia kiasi gani, lakini hiyo ndio hali halisi. Timber naye anauguza majeraha, jeraha dogo. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitadhoofisha defense labda tupate idadi kubwa ya wachezaji watakaoumia, lakini tuna wachezaji wa kutosha, madefender 9, yoyote kati yao wanaweza kucheza, ingawa hatuwezi tukasema kwamba kuna 100% replacement ya like to like. Kwa mfano tukimpoteza Saliba, hakuna kama Saliba au, lakini naamini Gabriel Magalhaes, Calafiori anaweza akakava vizuri sana na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio hali ya defense, tunadhani imeimarika kidogo. Tukija kwenye masuala ya viungo, Arsenal ina viungo 6, mmoja hatutamhesabu. Ina wachezaji wa 7 ambao wana uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo, lakini tutahesabu wachezaji 6 tu. Wa kwanza ni Partey. Partey ni kiungo mlinzi, kiungo mlinzi wa pili ni Jorginho na kiungo mlinzi wa tatu ni Declan Rice. Kwa hiyo hao ndio viungo walinzi. Tukianza na midfield wa upande wa kushoto kuna Mikel Merino ambaye ndio mchezaji mpya, Rice na Kai Havertz. Eneo hili pia tunadhani kwamba tumeimarika kwa vile kuna maingizo mapya. Midfield wa kushoto kulia, right center mid ni Ethan Nwaneri pamoja na Martin Odegaard. Bado hatujamuona na Nwaneri kwenye mechi ya Premier League akicheza dakika 90. Amesha debut, amecheza dakika kadhaa, tumemwona kwenye pre-season, tumeona kidogo uwezo wake, lakini tunahitaji kumuona Ethan Nwaneri katika ligi kuu ya England. Bado hatujamuona, kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba ni perfect replacement ya Martin Odegaard, lakini kwa ufundi wa Odegaard hatudhani kwamba Nwaneri ataweza kuwa perfect replacement, lakini je, ataweza angalau kuibalance timu iwapo Odegaard ataumia? Taarifa tulizonazo kwenye mechi ya kimataifa, Odegaard amepata small knock, amepata jeraha dogo. Hatuna uhakika kama jeraha hilo litasababisha asiwepo kwenye mechi ya Tottenham Hotspur au atakuwepo. Lakini kuna mchezaji mwingine ambaye pia anaweza kucheza left center mid, naye ni Kai Havertz. Kwa hiyo jumla tuna wachezaji viungo 6, iwapo hatutamuhesabu Kai Havertz. Tukimuhesabu Kai Havertz itakuwa ni viungo 7. Kwa hiyo hao ndio viungo. Again, eneo hili tunasema kwamba Arsenal imeimarika, ingawa sio kwa kiasi kikubwa, na uimara au mabadiliko tutachelewa kuyaona kwa vile ongezeko jipya halisi ni Mikel Merino ambaye ameumia. Kuna taarifa kwamba atakuwa nje kwa wiki 6 mpaka miezi 2. Kwa hiyo ni muda mrefu kiasi fulani, hatutomuona kwenye mechi 5 mpaka 8 za mwanzo za ligi. Kwa upande wa washambuliaji kuna washambuliaji 7, mmoja tu ni mpya ambaye ni Raheem Sterling ambaye ni very versatile, anacheza across all 3 players. Tukumbuke kwamba Arsenal haichezi na striker, out and out striker, inacheza na false 9. Raheem Sterling ana uwezo wa kucheza false 9 na ameshacheza, sio tu ana uwezo, amewahi kucheza false 9 huko nyuma. Lakini pia tunaye kwa upande wa katikati false 9 yupo Gabriel Jesus ambaye pia ni majeruhi na Kai Havertz ambaye ndio tunategemea zaidi acheze mechi nyingi kuliko wengine katika nafasi hiyo. Right mid kuna Sterling na Saka, na left mid kuna Trossard na Martinelli. Jumla washambuliaji 7.
Kuna versatile players wengi sana, yani wale wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza zaidi ya nambari moja, yani position moja, kama vile Riccardo Calafiori, Jurrien Timber, Ben White, Takehiro Tomiyasu, Raheem Sterling, Kai Havertz na wengine wengi sana, Declan Rice. Kwa hiyo tuna a lot of versatile players. Kukaviana nafasi litakuwa sio jambo zito. Kwa hiyo tunadhani ni kikosi cha Arsenal kimesogea mbele sana. Nafahamu wengi wengi walitarajia Arsenal isajili striker na hakuna striker aliyesajiliwa, na wengi wanaamini kwamba uimara wa Arsenal utatokana na striker. Ni kweli kama tungelikuwa tuna striker mwenye uwezo wa goli 30 kwa msimu au zaidi ya hapo, basi lingekuwa ni ongezeko zuri, lakini kwa bahati mbaya Arsenal haikusajili striker, labda kutokana na hali ya kifedha au kutokana na mfumo wa timu, kwa sababu kama nilivyosema, wote wanaocheza kati kama washambuliaji sio out and out striker, ni false nine, ni wale ambao kwa lugha ya kisasa wanaitwa 9.5, sio 10 wala sio 9. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wanacheza kama 9 kama 10, lakini kati kwa kati. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali. Nadhani Arsenal imesogea mbele kidogo ukilinganisha na msimu uliopita, na kwa maana hiyo basi huenda tukaliziba lile pengo la pointi 2 lililotukosesha ubingwa. Lakini tofauti ni kwamba msimu huu kutakuwa na kinyang'anyiro kirefu zaidi au kikubwa zaidi, kwa vile tunawaona Liverpool wako vizuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba Liverpool, Arsenal na Manchester City ndio timu tatu ambazo zitakuwa zikiminyana katika suala la ubingwa. Baada ya hapo zitakazofuata zitakuwa zinagombania nafasi ya 4. Kwa hiyo mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo ambacho ni hitimisho la usajili wa Arsenal msimu wa 23, 24, 25 katika dirisha la kwanza. Kwa hiyo tukutane tena kwenye kipindi kama hichi dirisha la pili hapo litakapofunguliwa mwezi Januari. Lakini kwa sasa tutakuwa na vipindi vingine vingi tu kabla ya hapo. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Naitwa Amani Mohamed. Tukutane tena siku nyingine.